Watu wote waliofanikiwa ni watu waliodhamiria.
Waliodhamiria.
Haleluya.
Amen.
Ni watu waliodhamiria. Ni watu waliokuwa na bidii.
Waliodhamiria.
Nimekumbuka wale wakoma.
Wakoma wanne.
Wakoma wanne.
Ndio.
Hao wakoma wanne wakasema kwamba hapa tukiingia hapa ndani tutauawa.
Tutauawa.
Maana kuna njaa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukienda huko Washamu watafanyaje? Watatua, lakini ni bora tukafe huko.
Watatuua. Ndio.
Ni bora tujaribu, kama ni kufa tufie wapi?
Ndio.
Huko kwenye kambi ya Washamu.
Aha, ndio.
Naomba unielewe vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hao watu wamefukuzwa kwenye mji kwa sababu ni wakoma.
Wakoma.
Ni wakoma. Unajua Israeli, ukiwa na ukoma haustahili kuchangamana na watu. Hauwezi ukachangamana na watu. Watakutenga ukakaa nje ya mji. Haleluya.
Amen.
Wakasemezana kwamba tukikaa hapa tutakufa njaa. Basi kitakachokuwa kiwe. Mkristo ni lazima ufikie hatua ya kuamua kitakachokuwa kiwe.
Kiwe.
Kama ni kuzama kwenye maombi, zama. Kwa kufunga, funga. Kama ni wanasema kwamba mtu hana akili, onekana hivyo hivyo, utapata majibu.
Ndio.
Wakaamua kuondoka.
Kuondoka.
Katika kuondoka kwa hatua ya kwa imani ama kwa kudhamiria, kuna jambo linatokea.
Ndio. Ndio.
Hatua ya kwanza itakuwa ni wewe. Ya pili ni wewe. Ya tatu ni wewe.
Ndio.
Lakini ya nne itakuwa ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Wale wakoma walianza safari wenyewe.
Ndio.
Walipiga hatua wakaanza kwenda kwenye kambi ya Washamu.
Wanakwenda kwenye kambi ya Washamu.
Kadiri walivyokuwa wanakwenda, kadiri walivyokuwa wanakwenda, ndivyo Bwana alishuka juu yao.
Ndio. Wanakwenda. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Alishuka juu yao.
Ndio.
Akawapa nguvu, sema nguvu.
Nguvu.
Sema nguvu.
Nguvu.
Akawapa nguvu. Katika kuondoka, Bwana akafanya miguu yao ikawa na kishindo kama magari.
Kuondoka. Kuwa kishindo. Sema kishindo. Sema kishindo. Wakatembea na kishindo.
Ndio.
Wakati unamwendeendea Yesu kuna kishindo.
Kuna kishindo.
Kuna yule mama alikuwa anatoka na damu kwenye sehemu zake za siri.
Kabisa.
Walishamtenga Yerusalemu.
Ndio.
Walisema mwanamke akiwa kwenye hedhi haruhusiwi kukaa na watu.
Kabisa. Ndio.
Kwanza alale na mume wake, akae jikoni kwenye nyumba ya nje, huko kwenye kuku, huko kwenye bata.
Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Lakini yeye akasikia kuna Yesu anapita. Sema Yesu anapita.
Ndio. Yesu anapita.
Yesu anapita.
Yesu anapita.
Akaamua kumwendea.
Kabisa.
Lakini kuna watu wengi.
Ndio.
Sema kuna watu wengi.
Kuna watu wengi.
Akaamua atumie nguvu za nyati, akajipenyeza.
Ndio.
Wakamkaja akamwambia, mama unanuka, toka bwana.
Ndio.
Akasema sitaki.
Ndio.
Ninaazimu moyoni mwangu ya kwamba nitamwendea huyu Yesu.
Kabisa. Kabisa.
Nitaenda kwa miguu yangu.
Ndio.
Nitatambaa hata kutambaa.
Kabisa.